El Shaddai, Jehova Shammah. Lisifiwe tena jina lako kwa kuwa ni mwema tena ni mzuri sana kwetu Yesu. Kila siku unatupa vyakula vizuri kutoka mbinguni, unatupa mana ambayo imefichwa. Bwana Yesu, uko mahali hapa bila shaka. Maneno ambayo unatulisha siku kwa siku hapa ni maneno yenye uzima, na tumeshuhudia hayo, wengi wakipokea, wakipata uzima kupitia maneno haya. Endelea kutupa uzima tena Yesu Kristo, ili hatimaye siku moja tupate kufurahi pamoja nawe katika ufalme wako mbinguni, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu ulisema ufalme wa Mungu umo mioyoni mwenu. Tunaamini ufalme wako umo mioyoni mwetu. Tunachokingojea ni kuingia katika ufalme wa Mungu mbinguni katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, siku nzuri ya leo, jifunue kwetu kwa ufunuo mkubwa. Kila mmoja anayesikia maneno haya apate furaha, afarijike, ajue, awe na hakika ya kwamba jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuwa utanithibitisha mimi, utamthibitisha msikilizaji, utamsikilizisha kila mmoja ambaye anasikia maneno haya, atajua leo kwamba jina lake liko wapi. Utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Somo letu zuri sana, somo la leo. Roho Mtakatifu amenipa somo la ajabu. Haya ndiyo majina yaliyoandikwa tayari katika kitabu cha uzima mbinguni. Kichwa cha ajabu sana. Somo letu la leo, haya ndiyo majina yaliyoandikwa tayari katika kitabu cha uzima mbinguni. Yepi? Tutajua leo, tutafahamu leo, lakini andika hivyo. Somo letu la leo, haya ndiyo majina ya yaliyoandikwa tayari katika kitabu cha uzima mbinguni. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa pili mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 17. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa pili mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 17. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Sikiliza hapo. Nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye alipokeae. Aha, manake huko tuendako mbinguni, wapendwa, hatutaitwa majina haya tuliyo nayo, kama jina lako au kama jina langu. Anasema tutapewa jina jipya lililoandikwa kwenye jiwe jeupe, ambalo hilo jina analijua mtu muhusika. Aha, hili ni fumbo. Kwa hiyo Kiswahili kifupi ni kwamba, wapendwa, jina la mbinguni utakaloitwa mbinguni silo jina unaloitwa leo. Ndiyo Kiswahili kizuri. Kwa hiyo ndiyo maana leo haya ndiyo majina yaliyoandikwa tayari katika kitabu cha uzima mbinguni. Haya yepi? Tutayafahamu. Wewe mwenyewe utafahamu kwamba ala, kumbe na mimi jina langu lipo, kumbe na mimi jina langu limeandikwa. Kivipi? Kwa sababu wanaoingia mbinguni majina yao hayataitwa haya. Haya tunaitwa duniani, tulipewa na baba zetu, tulipewa na shangazi zetu, tulipewa na mama zetu, lakini siku inakuja tutaitwa majina yetu ya mbinguni. Sasa hivi ninavyohubiri tayari majina yashaandikwa. Bwana asifiwe. Mpendwa, sikiliza somo hili ili uone kama jina lako liko katika kitabu cha uzima mbinguni. Sikiliza kwa makini, fuatilia. Yesu aliongea na wanafunzi wake katika Luka 10 mstari wa 20. Wakamwambia, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akasema, msifurahi kwa vile pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Huo ndio Kristo halisi. Hiyo ndio finally, kwamba jina langu limeandikwa mbinguni, jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana pewe sifa. Ukiangalia hapo tulipokuwa tunasoma Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari ule wa 27, Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 27, anasema, na ndani yake hakitaingia kama chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo watakaoingia mbinguni ni wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Narudia tena, jina ulilonalo alikupa babu, baba, shangazi, hakukupa Yesu. Asifiwe Bwana. Kwa hiyo kuna jina maalum ambalo umepewa na Yesu, liko jina lako lishaandikwa tayari. Mbona ucheki basi ha? Watu tunashangaa shangaa tu, tunazubaazubaa. Unajua kwa nini? Hatuna hakika kwamba hivi kweli jina langu liko kwenye kitabu cha uzima tayari. Wapendwa, mara moja unapotaka kusafiri kwa ndege kwa mfano, huwa unaenda kukata tiketi miezi 6, miezi 5, unapeleka jina lako, wanakupa ahadi kwamba ndege yetu itaruka juu kwenda China au kwenda India mwezi wa 7 au mwezi wa 12 tarehe fulani. Kwa hiyo unakata tiketi na jina lako liko pale, miezi 5 wakati mwingine, miezi 3 wakati mwingine, mwezi mmoja wakati mwingine, hata siku 3. Linatangulia jina. Likitangulia jina lako, ndipo sasa baadaye wewe unaenda. Wanachoangalia kwenye kompyuta, hili jina je, limesajiliwa? Limesajiliwa hili jina kwamba huyu mtu anatakiwa kuruka na hii ndege. Lakini sio tu chuoni. Je, chuo chochote huwezi ukajiunga na chuo kwanza jina lako limetangulia, si ndio jamani? Naongea na Mtanzania, si ndio? Nataka uchangamke basi, usinune, kwa sababu wanao ambao wameandikwa majina yao mbinguni hawanuni. Aha, nimeelewa. Watu wengi tumenuna, yani tumepata hofu kwamba hivi liko jina langu au yani, usijali, nitakwambia na utajua kama jina lako lipo, na kama halipo tutamwomba Mungu aliandike upya leo, maana Mungu ana kawaida, huwa anafuta alafu tena anaandika tena. Amina. Kivipi baadaye? Cheka basi kidogo. Haleluya, haleluya. Huwezi kujiunga na jeshi lolote Tanzania, kwanza jina linatangulia, unasajiliwa kwanza, majina yanaorodheshwa ya watu wanaokwenda kujiunga na jeshi. Sio hilo tu, kuzimu nayo majina yamesajiliwa. Hivi tunavyoongea, watu majina yao yamesajiliwa kuzimu, majina ya watu yamesajiliwa kuzimu. Mtu ambaye jina lake limesajiliwa kuzimu, wapendwa, hubiri vyovyote unavyohubiri, kemea vyovyote unaweza kukemea, karipia vyovyote unaweza kukaripia, saidia vyovyote unaweza kumsaidia. Mtu ambaye jina lake limeandikwa kuzimu kwa shetani, hakuelewi, hakusikii, hafurahii. Mafundisho kama haya kwake hayana faida. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha jehanamu ya moto na shetani. Shetani anaiga mambo ya mbinguni vile vile. Mungu, kuna kitabu kama nilivyokuambia, mbinguni kuna vitabu viwili tu. Kuna kitabu cha matendo tunayoyatenda, sadaka tunazotoa na kadhalika na kadhalika, lakini pia kuna kitabu cha majina. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kwa hiyo shetani naye ameiga hivyo hivyo, ana vitabu, sio kitabu, vitabu, maana viko vingi vya watu wanaokwenda jehanamu ya moto. Mungu sasa ni Mungu wa utaratibu, na sisi ametuambia tuwe watu wa utaratibu. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 40 utaona kila kitu kiko wazi pale. Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40 Biblia Inazungumza hivi, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kivipi? Mwalimu, huwezi kumpokea mwanafunzi darasani ambaye huna jina lake, hajasajiliwa. Kwa hiyo mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu, kwamba Mungu ameshafanya tayari utaratibu, kwa sababu majira yamekaribia ya kwenda nyumbani. Ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi kanisa? Majira ya kwenda nyumbani yamekaribia. Kwa hiyo tayari majina yamekwisha kuandika. Mara moja sasa unaanza kudunda, moyo unadunda. Tayari hapa naona mtu unasikiliza neno hili, tayari moyo unadunda kwamba je, hivi mimi nimeshaandikwa jina langu kweli kwenye kitabu cha mbinguni? Maana ni kitabu, sio vitabu, kinaitwa kitabu kimoja cha majina. Tayari moyo unaanza kudunda. Ndio, unadunda kwa sababu huelewi, unataka ufafanuliwe kwamba mchungaji, mimi sasa niko wapi? Je, niko nimeandikwa mbinguni au nimeandikwa wapi? Moyo wako una tashwishi, unatamani ujue, je, jina langu liko mbinguni au jina langu liko motoni? Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Waefeso 5:15, Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kanisa tupo hapo? Wapendwa tupo hapo? Msikilizaji uko hapa? Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda katika dunia, manake si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tuangalie tunavyoenenda. Je, tumeokoka? Je, tumeokoka kweli? Majina yetu yapo kwenye kitabu cha uzima mbinguni? Ngoja nikwambie siri. Waweza kuwa umeokoka, upo kanisani kweli kabisa, na jina lako likawa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Au waweza kuwa umeokoka, unasema Bwana asifiwe, lakini jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima. Tuko pamoja mpaka hapo? Au waweza kuwa hujaokoka wala hujakata shauri kabisa, unanisikiliza somo hili, hujaokoka wala kanisani huendi, hujaokoka wala hujakata shauri wala kanisani huendi, lakini jina lako likawa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Unashangaa? Unashangaa? Usishangae. Mhubiri mmoja wa kimataifa alisema hivi, ndugu zangu, siku ya mwisho itakushangaza kuwaona watu mbinguni, wale ambao hukutegemea kuwaona utawaona mbinguni, na wale uliowategemea kuwaona mbinguni hutawaona. Kivipi? Somo hili la leo, tafakari, uangalie jinsi unavyoenenda. Tutawakuta watu mbinguni ambao hatukutegemea kuwaona, hata mwenyewe hukutegemea kuwaona. Ndio nawazungumza. Unaweza kuwa hujaokoka, hujakata shauri, tutaelewa baadaye vizuri. Hujaokoka wala hujakata shauri wala huna mpango wa kukata shauri. Oh, lakini jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutafakari sana watu ambao majina yao yameandikwa kwenye jiwe jeupe asilolijua mtu. Naomba tafakari hapo. Kwa hiyo nimeshazungumza, maana yake ni kwamba sasa hapa kuna siri imefichika. Tutamtambuaje kwamba huyo mtu jina lake limeandikwa? Kama hataitwa kwa jina la kidunia Sala, hataitwa kwa jina la kidunia Neema, Baraka, kama hatutaitwa kwa majina ya kidunia Maria, basi kuna jina limefichika, tutalijuaje? Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Sasa kuna watu hapa wanajiuliza, wanasema, kwani wewe mchungaji unataka utuambie, kwani wewe ni nani sana mpaka unatuambia vitu hivi, mpaka unazungumza vitu hivi, kwani wewe ni nani sana, au umetoka wapi? Hatufanani, tunafanana pua na macho, lakini hatufanani, kila mtu ana wito wake. Haleluya. Mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 4, mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021 saa 12 asubuhi, baada ya sala nikapumzika, alikuja malaika. Napenda nikwambie, alikuja malaika, hakuongea na mimi chochote. Cha ajabu, nilikuwa na Biblia na yeye alikuwa na Biblia. Sasa akaninyoshea kidole, akafungua kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mbele, lakini hasa pointi Akanionyesha, kanyosha kidole kabisa pale Yeremia 1, angalia mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 10. Ndugu zangu, namuona hivi kwa macho, ni saa 12 alfajiri. Namuona kwa macho, akaniambia soma hapa. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Kwa hiyo mtu ambaye Yesu amenituma kwake, utakuwa unanielewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hiyo sisemi tu hapa, nasema nilichopewa. Jana niko kwenye maombi, nimemuomba huyu aliyenipa andiko hili, Yesu wa Nazareti, ndiye kanipa nije na somo zuri kama haya. Haya ndiyo majina yaliyoandikwa tayari katika kitabu cha uzima mbinguni. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ndio hayo unayasikia, yako maneno kinywani mwangu, sio ya kwangu, ni maneno ya Bwana. Piga kelele kwa jina la Yesu. Hiyo usifikiri manabii hao unawasikia wanapiga mafuta, wanapiga sijui fruta, chumvi, sijui nini. Tuko manabii wa kweli kwa jina la Bwana. Tumenyamaza tu, tumenyamaza, tunasubiri siku. Na sikutaka kusema maneno haya leo, lakini wakati naendelea kurudia kusoma, ndipo nikasikia waambie watu wajue kwamba unayoyanena si ya kwako, ni mimi nimekutuma. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Asifiwe Yesu. Sio tu Tanzania na watu wengine pia, ili kung'oa. Unajua maana kung'oa? Tunang'oa mapando ambayo shetani ameyapanda ndani ya mioyo ya watu na kubomoa. Tunabomoa kuta na misingi ambayo Ibilisi ameijenga na kuharibu. Tunaharibu kazi za Ibilisi. Ndio maana unaona hapa tunasema ukuta wa Yeriko unavunjwa. Siongei tu, niko maalum na neno la Kristo. Bwana asifiwe. Na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo tuko hapa kujenga na kupanda. Usiwe na wasiwasi wowote, unamsikiliza mtumishi wa Bwana. Sina mafuta, sina chumvi, sina spirini, sina asali hapa. Nina neno la Bwana, nina neno la uzima. Yaani nina ujasiri kabisa kuihubiri dunia ya kwamba hapa mnaponiona niko hivi hivi, sina ninachokitumainia, ni jina la Yesu peke yake. Kwa hiyo sikiliza neno kutoka kwa Bwana. Wangapi wanaamini sasa kwamba tuko na mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje sasa kwamba mimi jina langu liko kwenye kitabu cha uzima mbinguni? Utajuaje kwamba huyu kaka, huyu dada, huyu shangazi, huyu mheshimiwa jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Kuna sifa 12. Kuna sifa 12. Andika hivyo. Kuna sifa 12. Ni mpango wa Mungu kuandika. Yohana aliambiwa andika haya uyaonayo. Sasa ukikaa huandiki, utajifunza nini ukiwa nyumbani? Sasa sifa 12 za mtu ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Hivi tunajifunza tayari jina lake limekwisha kuandikwa. Sifa namba 1. Sifa namba 1 ya mtu ambaye ameandikwa jina lake mbinguni ni mtu ambaye aliokoka siku nyingi, miaka mingi. Unaona, ni mtu ambaye aliokoka siku nyingi, miaka mingi, lakini huyo mtu ambaye aliokoka tangu zamani, miaka 10, 30, 40, wakati mwingine hata zaidi, angalia sifa yake. Ni mtu ambaye aliokoka siku nyingi, miaka mingi, lakini moyo wake huyo mtu umejaa roho ya unyenyekevu. Ukimwona mtu ameokoka ana roho ya unyenyekevu, ujue huyo mtu jina lake limeandikwa mbinguni na anamnyenyekea Mungu wake.
Ndani ya moyo akijua Mungu hawezi kuja kuongea naye isipokuwa anatumia watumishi wake aliyowapaka mafuta. Kwa hiyo ananyenyekea Mungu na watumishi wake. Yuko tayari kwa nguvu zote kuonywa na Mungu. Yuko tayari kwa nguvu zote kuonywa na Mungu. Hasemi kwa sababu niliokoka zamani, mahubiri haya hayanihusu, mahubiri haya hayanifai. Lakini mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, roho yake imeshuka, anatamani kila anaposikiliza mahubiri, anatamani kuhuishwa nafsi yake upya. Hasemi mimi ninajua, hasemi mimi nimeokoka tangu zamani, hasemi mimi ni mtumishi wa viwango vya juu, kwa hiyo siko tayari kusikiliza mhubiri mwingine yeyote. Hajihesabii haki. Yuko tayari kusikiliza hata aliye chini yake, hata ambaye alimwekea mkono yeye, yuko tayari kumsikiliza, hata ambaye ni mtoto wake, ikiwa amepakwa mafuta na Mungu, yuko tayari kumsikiliza na anatetemeka moyo wake anapomsikiliza. Isaya 57 mstari wa 15, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaye milele, Mungu huyo ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Yani alishatubu, ameokoka, lakini huyo mtu ambaye jina lake liko mbinguni ana moyo uliotubu na kunyenyekea. Ananyenyekea Mungu anapomsikiliza Mungu ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Yaani ameokoka, ni mnyenyekevu, tena yuko tayari tena huyo mnyenyekevu kunyenyekeshwa upya. Sema haleluya! Sema haleluya wa Tanzania. Amenyenyekea, ametubu, lakini bado anakuja kanisani, anataka kunyenyekeshwa upya na kuifufua mioyo yao waliotubu. Yuko tayari, mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni yuko tayari kunyenyekea na kufanywa roho yake itakaswe upya. Yaani hata leo mwambie tubu tena, yuko tayari kutubu, niko tayari. Yaani hana la kumkwaza. Hiyo ndiyo sifa namba moja. Hiyo ndiyo sifa ya kujua nani ameandikwa jina lake mbinguni. Huyu mtu ni mtu ambaye wa sifa hizi ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anataka kufanya upya moyo wake kila siku. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kanisani, yuko tayari hata kusikiliza wahubiri wengine waliojaa roho. Sema haleluya! Huyo jina lake liko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sifa namba moja. Sifa namba mbili, hebu sema sifa namba mbili. Unalala eh? Shetani ndivyo alivyo, anataka usijue kwamba jina lako liko mbinguni. Ukiona unalala, simama. Haleluya. Sifa namba mbili ya kumjua mtu ambaye jina lake limeandikwa tayari kwenye kitabu cha uzima mbinguni, hana la kumkwaza. Hana la kumkwaza. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Hivi tuko hapa kwenye ibada au unasikiliza ibada, moyoni mwake mtu huyu hana la kumkwaza. Neno likija kwake anatetemeka, tofauti na pale mwanzo, anatetemeka, mifupa yake inapigana pigana kule ndani. Unaona, mifupa yake inatikisika anaposikiliza maneno ya mtumishi wa Mungu, maneno ya Mungu, anaposikiliza maneno kama haya kwamba majina yaliyoandikwa tayari yameandikwa tayari. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni ni rahisi kujijua mwenyewe. Moyo wake unatetemeka, mifupa yake inagongana kwa kuziogopa hukumu za Mungu na maneno ya manabii wa kweli. Anatetemeka anaposikia maneno ya manabii wa kweli. Mtu wa namna hiyo, unajua huyu jina lake limeandikwa mbinguni. Sema haleluya! Sema haleluya! Wangapi wanataka kujua kwamba majina yao yameandikwa kweli mbinguni? Jamani, nataka nione mikono mbinguni. Maana wengine wamezubaa, wengine wananiangalia kwa kijicho, Kumbe wewe sasa unatupeleka wapi? Ndio nimetuma nikwambie hivyo kwamba mtu ambaye namba 2 ambaye ameandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Oh, angalia katika Yeremia tabia zake. Yeremia mlango wa 23, Yeremia mlango wa 23, angalia Yeremia 23 mstari ule wa 9, Biblia inasema hivi. Yeremia 23 mstari wa 9, katika habari za manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika. Nini maana yake? Mtu huyu jina lake limeandikwa mbinguni. Anaposikiliza mtumishi wa Mungu wa kweli, anapohubiri maneno ya Mungu katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika, nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Angalia sifa za mtu huyu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Anaogopa maneno ya manabii, anasikiliza neno la Mungu, anapondeka, moyo wake unaogopa. Lakini sio mtu yule anayejiona anafahamu, sio mtu yule anayejiona mimi Bwana siko tayari kusikiliza maneno ya mtu mwingine yeyote yule, siko tayari. Unajua kuna watu ambao hawako tayari kusikiliza maneno ya mtu mwingine, hawako tayari kusikiliza maneno ya mchungaji mwingine, anataka maneno ya askofu wake tu. Askofu wake akihubiri, huyo ndo atamsikiliza. Lakini Mungu akimtumia mtu mwingine, akimuinua mtu mwingine, akasema naye, huyo mtu hayuko tayari kumsikiliza, wala moyo wake haugusi chochote. Ujue jina lako lilikwisha kufutwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ndio, inawezekana umeokoka tangu zamani, lakini maneno ya Mungu yanapohubiriwa hugusi chochote, ila unamtaka askofu wako ahubiri, kiongozi wako wa dini ahubiri, huyo ndo unamsikiliza, huyo ndo unataka usikilize kutoka kwake. Ngoja nikwambie, sisi ni watumishi wa Mungu wote kwa jina la Yesu. Ili mradi ujue huyu ananena maneno ya Mungu tena ya kweli, analeta habari njema za ufalme wa mbinguni, you must, unatakiwa kumsikiliza. Msikilize, kwa sababu si kwa faida yako. Hatujaokolewa na binadamu, tumeokolewa na Kristo Yesu. Hakuna askofu aliyemwaga damu kwa ajili yako wala kwa ajili yangu. Yesu peke yake ndiye aliyemwaga damu kwa ajili yetu. Lazima kusikiliza, ni wajibu wangu kusikiliza. Ukimwona mtu yuko tayari kusikiliza wengine, anatetemeka anaposikiliza maneno ya unabii kama haya, ujue mtu huyu ni rahisi kujitambua wewe mwenyewe kwamba je, hivi nasikiliza maneno kama haya, hivi yanaingia ndani ya moyo wangu? Je, mimi nina tabia hii? Natetemeka napolisikia neno la Mungu. Huenda umeokoka miaka mingi, lakini hii hofu haiko tena, wala hakuna kutetemeka. Maana yake jina lako lilikwisha kufutwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Cha kufanya leo liandikwe upya katika jina la Yesu. Tumuombe Kristo Yesu aliandike upya. Haleluya, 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 katika jina la Bwana. Kwa ni rahisi kujitambua. Namba tatu, sifa za mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Yesu ametuambia hakuna mtu anayelijua. Kwa hiyo tutamfahamu mtu kwa tabia na mwenendo, sifa ziko, sifa ndizo tunaziangalia. Namba 3 ni yule ambaye moyo wake unaichukia dhambi 100%. Huyo ndiye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Ni yule ambaye moyo wake unaichukia dhambi 100%. Tayari watu wameshaanza kuzubaa, wanasema sasa, mchungaji, mbona mimi hizo sifa sina? Usiogope, Yesu ni wa huruma sana. Anafanya hivi, Mungu ni wa huruma sana. Ukijijua jina lako lilikwisha andikwa zamani, sasa saa hizi jina lako limefutwa, huna sifa hizi, ashukuriwe Bwana. Leo unaweza kufanya upya mkataba kwa jina la Yesu. Unaweza mwambie Yesu andike upya. Kwa hiyo tuendelee, usiogope. Ndio maana tunakuja kanisani ili kama jina lako limefutwa, basi Yesu aliandike upya. Basi mshangilie Bwana sasa kwa jina la Yesu. Anza kuchangamka sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni yule ambaye, mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, ni yule ambaye moyo wake unaichukia dhambi 100%. Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa hujaokoka kabisa, hujatubu dhambi kabisa, lakini huipendi dhambi, unaichukia dhambi, hupendi mtu anayefanya dhambi, hupendi matendo machafu, Matendo maovu, uasi, machukizo, hupendi. Mtu wa namna hiyo unaweza ukawa hujatubu dhambi, huendi kanisani, au uko kwenye dini nyingine ambayo sio ya Kikristo. Haleluya! Unaweza ukawa hauko kwenye dini ya Kikristo, lakini ni mtu ambaye hupendi dhambi kabisa, unaichukia dhambi kabisa, huitaki dhambi kabisa. Maana yake wewe jina lako limeandikwa tayari kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kinachotakiwa hapo ni udhihirisho tu, yaani idhihirishwe leo kwamba tunaandika. Maana yake nini? Baada ya somo hili, amua kwamba sasa Yesu, ninakubali kutubu sasa kabisa, ili idhihirike, shetani ajue kwamba mimi sasa nimeokoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Tafuta mahali sahihi sasa, baada ya kuona hivi kwamba moyoni mwako unaichukia dhambi kabisa, huipendi dhambi kabisa, watu wakifanya dhambi unawachukia. Manake wewe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Jambo la kufanya, tafuta mahali sahihi kwa watumishi wa Mungu sahihi ambao hawatumii maji, mafuta, furuto, chumvi, wala hawana masifa sifa, watu ambao ni wa kawaida sana. Ukiwasikiliza ni watu wa kawaida sana, hawana majina. Nenda pale kamtafute Mungu, nenda kamwambie mchungaji, nilisikiliza somo kama hili, nimegundua kwamba mimi jina langu limeandikwa mbinguni. Sasa leo nataka maalum nijionyeshe na nijikubali kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana nimejijua kwamba ni miongoni mwa wale ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu mmoja simtaji jina lake, nataka ukamtafute wewe. Kuna mtu ananiuliza swali, sasa mchungaji, mtu hajatubu dhambi, inakuwaje huyo mtu? Nataka nikupe homework na wewe ukatafute leo. Inakuwaje uniambie mtu hajatubu dhambi alafu jina lake limeandikwa tayari? Nikuulize, siku moja Bwana Yesu alikutana na mtu mmoja, sikutaji huyo mtu, nataka umtafute. Akamwambia hivi, tazama Mwisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yake. Yule mtu akamwambia, ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, sikwambii jina lake, nataka na wewe uanze kuchimba Biblia. Haleluya, haleluya! Yule mtu akamwambia Yesu, umenijuaje? Akamwambia, ulipokuwa umeketi chini ya mti nalikufahamu. Haleluya! Unaona Biblia ilivyo tamu. Kwa hiyo swali lako la kusema mchungaji wangu, sasa mbona unasema mtu hajatubu dhambi na jina lake limeandikwa? Yule baba Yesu akamwambia, Mwisraeli kweli kweli, ambaye hamna hila ndani mwake. Wako watu wa Mungu. Yesu, usilete mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Haleluya! Wewe waza tu, hey, dini yetu ya Kipentekosti ndio tutaenda mbinguni. Sisi na kanisa letu na TEEE ndio tutaenda mbinguni. Wewe waza tu, sisi kanisa letu na ndio tunaenda mbinguni. Shauri lako. Usilete mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Usilete mchezo kwa Yesu, ana watu wengi. Wengine wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Wengine wengine wanapanda mlima, wengine wanashuka. Haleluya! Walokole, ngoja niwaambie, mliotazamia kuwaona mbinguni hamtawaona. Wale ambao hamkutegemea kuwaona mbinguni mtawaona wakaingia. Yesu akamwambia Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani mwake. Wako watu mitaani, Yesu anawatazama na waangalia, hawana hila ndani mwao. Naongea na wewe uko pale nyumbani kwako umeketi, huna hila yoyote ndani ya moyo wako. Yesu anakujua, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Amka sasa, nenda kwa mchungaji mwenye roho ya Mungu, kamwambie sasa, nimesikia neno la Kristo, nataka sasa niokoke, nataka sasa nisajiliwe katika ufalme. Ropo seketa, ropo seketa, ropo popo saya, ropo popo saya, ikando lepepe saya, ikando more pasaya, kinda ndoroboro saya. Hizi ni siku za mwisho, acha tuongee ukweli. Kama unataka kwenda motoni, uende kwa kutaka, uende kwa hiari yako, lakini kama nabii wa Bwana nakwambia iliyo kweli, hii ndio injili ya kweli.
Usifikiri mtaenda dini yenu tu. Hey, hey, hey. Unasema kanisa letu tu ndio tumeokoka tunaenda mbinguni. Oh, pole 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 pole. Yesu ana watu wengi mtaani. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sifa ya tatu. Hiyo ndio sifa ya tatu. Wangapi wamenielewa waseme amina? Sifa namba nne, sifa namba nne. Tutajuaje mtu huyu kwamba anaingia mbinguni? Ana sifa hii. Akiona mtu, ukimwona mtu anapenda kusapoti kazi ya Injili. Ukimwona mtu anapenda kujitoa kwenye kazi ya Mungu, ameokoka au hajaokoka, huyo mtu anapenda kujitolea, ana moyo wa kujitolea, anafurahia kutoa, kuwapa watumishi wa Mungu wa kweli, ili injili ya Kristo iendelee mbele. Ukimwona mtu namna hiyo, hajaokoka, ameokoka, anapenda sana. Haleluya! Yaani akisikia mchango wa injili, akisikia ujenzi, akisikia mchungaji hana gari ya kutembelea ili afanye kazi ya Mungu, akisikia tunajenga jengo la Mungu, akisikia tunanunua kiwanja cha kazi ya Mungu, akisikia kuna mtumishi wa Mungu anapita hapa aliyepakwa mafuta, mwangalie mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, hata kama hayupo kanisani, utashangaa anaingia mfukoni, anatoa hela zake, tena sio kidogo, anatoa hela nyingi tu. Unashangaa anaangalia kanisani kuna nini, viti hamna, anaenda analeta viti, analeta kanisani. Usifikiri hapa mimi nakulaga sadaka zenu tu, huwa nakula sadaka na za watu mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mbeya, wengine wako Arusha na maeneo mbalimbali, wanatoa sadaka zao. Wengine, ndugu zangu mpendwa, ni watu ambao wala hawasali kanisani kwangu, wanatoa kwa sababu majina yao yameandikwa katika kitabu cha ufalme mbinguni. Piga kelele haleluya! Piga kelele haleluya! Piga kelele haleluya! Kamwe, kamwe mtu wa shetani, mtoto wa shetani kamwe hawezi kupeleka sadaka kanisani. Siku moja nilikuwa najenga pale Moshi Kilimanjaro. Wakati najenga jengo kubwa sana la ibada, akaja baba mmoja na gari lake, simjui, anasali dini ya kwake. Akaja na gari, akasimama akaniambia, mchungaji, unajua hii kazi ni kazi ya Mungu. Akachukua hela yake sijui 100,000 na shilingi ngapi pale. Nikamsimulia mchungaji mzee mmoja, akasema, mchungaji wewe na Mungu. Nikamwambia kwa nini baba? Akasema yani mtu mjui anakuja nakupa mihela. Nikamwambia iko roho ya Bwana, na wewe sikia leo hapa iko roho ya Bwana. Siongei kwa unafiki wala sijisifi, iko roho ya Bwana hapa. Sikiliza ninachokwambia. Ukimwona mtu ana moyo wa kutoa fedha yake anunue viti watu wakae, wakati mwingine yeye asali hapo kanisani. Ukimwona mtu ana moyo wa kujenga nyumba ya Bwana, ukimwona mtu ana moyo wa kufanya kazi ya Mungu, jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Haleluya, haleluya. Siwezi, mtu hawezi kutoa katika ufalme wa Mungu. Hauwezi kusema Bwana Yesu asifiwe wakati Yesu si Bwana wako. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Nasema asifiwe Yesu. Huwezi kusema Yesu alaaniwe. Huwezi kusema hivyo. Utasema Yesu alaaniwe kwa sababu Yesu si Bwana wako. Utasema Yesu asifiwe kwa sababu Yesu ni Bwana wako. Ndio maana anakuja kanisani anatoa, alafu anaondoka zake. Kwa hiyo nafikiri vyombo tunatumia hapa, wametoa, tumetoa nyie wote hapa kanisani? Jibu ni la. Ni watu mbali, wengine hawasali hapa, wengine hawaabudu hapa, lakini wametoa. Ukimuona mtu ni mtoaji, ujue mtu huyo, jina lake limeandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tulimuona mtu anatoa pepo kwa jina lako, lakini hafuatani nasi. Yesu akamwambia wanafunzi wake, aliye upande wetu hayuko kinyume nasi. Maana yake huyo mwacheni afanye kazi ya Mungu. Wako watu ambao hatuwaoni kwa macho, lakini wanafanya kazi ya Mungu pamoja nasi. Kwa nini? Yesu anatudhihirishia kwamba majina yao yameandikwa mbinguni. Haleluya! Kama ni wewe ni mtoaji, labda umeokoka, uko kanisani, raha yako unaweza kuchukua mshahara wako, nusu ya mshahara au robo tatu ya mshahara, unasema mchungaji, pesa hii ifanye kazi ya Mungu. Huwezi kufanya hivyo. Nani?
Mshahara wa mwisho wa mwezi nende nikampe mchungaji robo tatu ya mshahara, chukua mshahara, nusu ya mshahara, chukua mshahara mchungaji. Haiwezekani kabisa, isipokuwa mtu huyo ana roho ya Mungu. Usipokuwa mtu huyo jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kama unanielewa, piga makofi kwa jina la Bwana. Kama unanielewa, piga makofi kwa jina la Bwana. Namba 4, namba 5, namba 5, namba 5. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni anaota ndoto. Anafanyaje? Anaota ndoto, anahubiri, japo hajaokoka, japo hajui atakuhubiri au ameokoka. Unaota ndoto kwa katikati ya watu, unawahubiri Injili, unaongea neno la Mungu, au unawaombea watu, mapepo yanatoka. Mwenyewe uko kwenye dini, mwenyewe uko kwenye dini, tena dini za ajabu ajabu zenye michanganyo, lakini unashangaa usiku ukilala unaota ndoto unavua samaki uko baharini, unaota ndoto kabisa unavua samaki, na ukiamka, halo, unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Ukiamka labda unapita, kuna watu wamefuga samaki wao hapo. Sasa unapopita mchana, hii ni mchana kweupe, unatamani uangalie samaki wanavyocheza pale bwawani. Yaani unakaa pale unaangalia wale samaki, unawapenda. Maana yake Petro, tangu sasa nimekufanya kuwa mvuvi wa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia aliambiwa kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Nataka nikuulize swali, kwani wewe uliokoka huko hapa, wewe ulijua utaokoka? Manake ulichaguliwa na Mungu tangu mbinguni. Haleluya! Wako watu hatuwaoni hapa kwenye kanisani au hapo ibadani, lakini majina yao yameandikwa mbinguni. Kama ulivyokuja na wao watakuja. Asifiwe Yesu. Unashangaa, utashangaa baadaye unaingia mbinguni huwaoni uliotarajia kuwaona. Wakati mwingine hata mchungaji wako usimuone. Haleluya. Wakati mwingine hata mama mchungaji wako usimuone, ukawaona wengine ambao uliwadharau, ukasema haya yenye dhambi, haya hayasikii Injili, haya majitu ambayo hayana Mungu. Kumbe majina yao kama vile ulivyosema wewe leo umeokoka, kuna wengine nao leo wanasema vibaya, baadaye wataokoka. Kwa hiyo hiyo ni njia moja kufahamu. Namba 5, unaota ndoto gani? Ndoto za kuhubiri Injili, ndoto za kutoa mapepo. Maanake ni kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe Mungu atafanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi sijaokoka, sijui kuokoka ni kitu gani. Mwaka 1986 ni kijana, ni mtoto mdogo, nilipewa andiko kwenye Biblia, Mathayo mlango wa 6 mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Sijui kusoma Biblia, sijui kitu chochote, sijaokoka. Sasa usiniulize swali, mchungaji, mtu anaweza kuwa hajaokoka akawa jina lake limeandikwa mbinguni? Sasa mimi Mungu alikuwa anasema na mimi sijaokoka nikiwa bado mdogo. Bwana Yesu asifiwe. 6, mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, namba 6, sifa ya 6 ni mtii. Ni mtii. Utajijua mwenyewe leo kama jina lako limeandikwa au liliandikwa likafutwa. Leo tuliandike upya kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo. Ni mtii. Akiwa shuleni ni mtii. Kwa mataifa tu ni mtii. Akiwa kazini ni mtii. Akija kanisani ni mtii. Ni mtu ambaye ni mtulivu. Hana makuu. Niongeze tena, ongeza na unyenyekevu ndani mwake. Yuko kwenye dini yake, yuko kwenye kanisa lake, lakini hakuna wokovu kwenye kanisa lake. Lakini mtu huyu ni mtii ajabu. Jamani, hujawahi kumuona mtu ni mtii, yani ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye yani humble man, yani mnyenyekevu sana, ni mtu ambaye yani amejinyenyekesha. Tumeona watu wa namna hii. Umwangalie sana mtu huyo, ujue huyo kuna siku tu imebaki cha siku chache tu, ni mtu ambaye anakwenda kuonana na Yesu. Asifiwe Bwana. Na usichelewe. Kama unanisikiliza leo unasema, mchungaji, mimi niko hivyo hivyo, ni mtii kwa kila mtu, Yaani hata kazini, hata ofisini, hata shuleni nilipokuwa chuoni, watu walinipenda kwa utii wangu na unyenyekevu wangu na utulivu wangu. Ni kwa sababu wewe ni mtu wa kwenda mbinguni. Hapo ulipo unajilazimisha tu kufanya dhambi. Si nishasema pale mwanzoni, mtu anaenda mbinguni anaichukia dhambi, hata akifanya dhambi anajuta. Ndivyo ilivyo. Hata huyu mtu ni mtii, ana utii ndani ya moyo wake. Tuendelee mbele, tusiendelee? Namba 7, anapenda mahubiri ya kweli. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, hajaokoka, ameokoka. Unajua unaweza kuwa umeokoka, hebu nifafanue hapa. Unaweza kuwa umeokoka, unakuja kanisani kumwangalia binti fulani unataka uoe. Unaweza kuwa unakuja kanisani unasema nimeokoka, unakuja kumwangalia kaka fulani nataka nioe. Nataka nimuoe dada fulani, niolewe na kaka fulani. Kwa hiyo mahubiri yanapohubiriwa, wewe una mambo yako, unaangalia tu leo mchumba wako kavaa kitu gani na humpati sasa kwa jina la Yesu. Ni kanisani kwangu ukija kuvizia hapa upati kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kweli. Sisi tunaongozwa na Roho. Huo ndio kweli. Sasa anasema namba 7, mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni anapenda mahubiri ya kweli. Yaani hajaokoka, lakini utamfuatilia, anapenda mahubiri ya kweli. Na pamoja na kwamba hajaokoka, anawapambanua mitume wa uongo na mitume wa kweli, anawajua, lakini hajaokoka. Anapenda ukweli, anapenda mahubiri ya kweli, anayafurahia mahubiri ya mafuta, sabuni, chumvi, furuto, hasali, kuogeshana, kanyaga sijui matope, sijui kama kanyaga mafuta. Hayo hayapendi wala hayataki. Ujue mtu huyu jina lake limeandikwa mbinguni. 8, sifa ya 8, umeokoka, ni mama mchungaji au ni mchungaji, hakuna unayemnunia. Hakuna unayemnunia, mchungaji au mama mchungaji. Huna makwazo na mtu, wala hakuna neno lolote juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna neno lolote na mtu, huna kikwazo na mtu yeyote. Hakuna mtu anayepiga kelele juu yako kwamba umemdhulumu, umemzuru, umemfanyia vibaya. Huyo ndio mtu mwenye sifa kwenda mbinguni. Narudia tena, ni mchungaji, ni mama mchungaji. Sasa huna mtu anayesononeka juu yako. Unajua kuna watu tunasema kwa sababu mimi ni mchungaji, na Mungu anasema na mimi, kwa hiyo mimi naingia mbinguni. Kama kuna mtu anakwazwa na wewe mchungaji au mama mchungaji, umemkwaza, ana maneno juu yako, umemuumiza, umemuudhi, ni kaka ulimpa, alikuwa na mchumba wake huyo kaka hapo kanisani, yule mchumba wake ukamnyang'anya huyo kaka, wewe ukampa mwingine ulioona na hela yule mwanamke. Huyo baba sasa, huyo kaka analia, anasononeka juu yako, mbinguni huingii na jina lako haliko mbinguni. Asifiwe Bwana. Ndio maana Biblia inasema tusiwe walimu wengi, kwa sababu tutapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Vitu vidogo vidogo vinakupeleka motoni. Sasa mtu ambaye jina lake limeandikwa kule mbinguni hana kikwazo na mtu. Kama nilivyozungumza, ni mama mchungaji, ni mchungaji. Hakuna mtu ambaye ana neno linalomuuzi juu yake. Mara mimi mchungaji huyu au mama mchungaji huyu au kiongozi wa kanisa, mzee wa kanisa aliniwekea sumu. Hata aibu huna. Tunasema naenda mbinguni, jina langu limeandikwa mbinguni. Tutakusanyika mbele zake Mwokozi, unaimba tutakusanyika, huku unawawekea wenzako sumu, unawawekea wachungaji wenzako sumu. Mama mchungaji unaweka sumu kwa wachungaji, kwa wachungaji wengine, kwa wachungaji wengine. Eti kiongozi wa dini unawawekea sumu wengine, watumishi wa Mungu, kwa sababu huyu anatumiwa sana na Mungu kuliko mimi. Kwa hiyo unakwenda unamwekea sumu, alafu bado umekazana unahubiri eti Yesu anarudi, jamani, siku za mwisho na mimi naenda mbinguni. Hakuna mbingu wala jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima mbinguni, kwa sababu umeua. Kitendo cha kumwekea mtu sumu ili afe, umeua, umeua. Hakuna mbingu hata namna hiyo. Ni mtu ambaye hakuna mtu ana neno juu yako, hakuna mchungaji ana neno juu yako. Hata kama una kofia kubwa, ni mwangalizi wa makanisa nchi nzima ya Tanzania, kama watu wana maneno juu yako, una dawa nao, watu Kwa kuwaonea, kwa kuwadhulumu haki zao, ujue kwamba jina lako haliko mbinguni. Hiyo nataka ujue, ni mtu ambaye moyo wake mweupe. Hakuna ambaye anakwazwa na wewe, kiongozi au mtumishi wa dini au kiongozi wa dini. Aliyeandikwa mbinguni hana kwazo lolote. Akija mtu hapa anasema nani kama mtumishi wa Mungu huyu, Mungu akibariki. Akija huyu anasema huyu bishop wetu ana upendo sana. Akija huyu anasema nimekuja kunyonya kwa baba. Kweli ananyonya, lakini sio bishop au mchungaji. Una moyo mbaya kama wa shetani. Umekaa tu kanisani kwamba mimi nimekaa kanisani hapa miaka mingi, nimehubiri miaka mingi, lakini una roho mbaya. Unaumiza wachungaji walio chini yako. Hapa huwezi kuingia mbinguni, jina lako haliko hapa. Walioko na majina yaliyoandikwa hapa ni watu wenye mioyo iliyopondeka. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nimekwambia majina yanaandikwa mbinguni, yanafutwa tena. Usijidanganye ukasema mimi niliokoka zamani, Mungu aliniita, alisema na mimi, sasa ninaendelea vizuri. Unaendelea vizuri, unawakwaza wachungaji, unawakwaza watu walio chini yako, unamkwaza hata mke wako mwenyewe. Umeacha mkeo, umeenda kuoa dogodogo, na unasema mimi bado. Tena sio hilo tu, unaozesha kanisani kwako, eti unaozesha, unamwachanisha huyu, anakwambia mimi nina mume wangu yuko Mbeya, unasema haina shida. Hata Biblia inasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati basi uoe mwingine. Ngoja nikwambie ndugu yangu, ukimwozesha huyo mwanamke mwingine au huyo mwanamume mwingine, wakati na mume wake, wakati na mke wake, jina lako mbinguni halipo. Hapa ndo patamu. Bwana Yesu asifiwe. Nishakwambia usiige, nishakwambia usijifananishe. Mimi nimetumwa kujenga, kubomoa na kuharibu na kuvunja na kujenga upya. Hiki ndo kiko ndani mwangu, utake usitake, hili utalisikiliza, lazima ulisikilize. Kwa sababu gani? Kama umeokoka unataka kupeleka watu mbinguni, lazima uwe taa, lazima uwe nuru. Mimi ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu alisema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Bishop lazima uwe chumvi ya ulimwengu. Mchungaji lazima uwe nuru ya ulimwengu, na watu wote wajue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu kweli na unapeleka watu mbinguni kweli. Kama unaozesha watu ndoa mara mbili mbili, jina lako lilikwisha kufutwa mbinguni. Nenda kamwambie uliyemuozesha, baba yangu nilikosea, acha mke huyo, acha mume huyo, tubu kwa Yesu. Yesu anarudi, anataka kuchukua watu wake kwa jina la Bwana. Hii ndio injili ya siku za mwisho. Nasema hii ndio gospel ya siku za mwisho. Usijipoteze muda, usipoteze muda. Kama una longolongo kwenye wokovu, kuna watu wana maneno maneno juu yako. Yule mchungaji alinyang'anya gari langu, yule mchungaji alipata gari kwa ufisadi. Ulinunua gari, wakati umenunua gari wakaliingiza kwa ufisadi. Oyo, yuko mtu yuko jehanamu ya moto, mwanamke huyu, kwa sababu alienda hospitali akapewa dawa na rafiki yake hospitalini bila kuandikiwa na kuilipia ile dawa. Ameenda jehanamu ya moto. Alifanya mazuri yote, alitoa zaka na sadaka. Kitendo cha kuchukua dawa za serikali bure, tena pengine dawa tano tu, hizo zimempeleka motoni. Sembuse ulinunua gari, halafu hilo gari mpendwa, umeliingiza kwa ufisadi, unasema ni la kazi ya Mungu. Mungu sio fisadi, kwa jina la Bwana. Tubu leo, oh, tubu leo kwa jina la Yesu. Nasema tubu leo kwa jina la Yesu. Hii ni sauti ya mtu aliingiaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ngoja nikwambie, shoka limekwisha kutua kwenye shina, kila tawi lisilozaa litakatwa. Wapo sakatopo. Ngoja nikwambie, hizi ni nyakati za kusikiliza kweli. Kama ni mtu unayekwenda mbinguni, moyo wako utatetemeka, utafikiria hayo unayozungumza. Sijayaleta kwa kuyatunga. Roho Mtakatifu anasema na wewe ya kwamba rekebisha mambo yako. Oh, jina lako tubu upya, lifutwe tena, liandikwa upya katika uzima wa milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey! Mama mchungaji, mchungaji ana maneno juu yako. Uliolewa kwa faida gani na mchungaji huyo? Unamwona mchungaji kama kinyesi, kama takataka fulani, ila askofu ndio bora kuliko mtu mume wako.
Kakae na askofu basi. Yeah, kakae naye basi. Kama mume wako mtumishi wa Mungu humheshimu, unasema ni mama mchungaji, unapoteza muda. Jehanamu ya moto jina lako limeandikwa, kuzimu ndiko unakokwenda. Kama ni mama mchungaji, uwe kielelezo kwa mumeo, uwe kielelezo kwa mkeo. Kama ni mchungaji, unamnunia mkeo, eti mama mchungaji, shetani huyu Mungu amenipa ni shetani hili linazuia kazi ya Mungu, nashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya mama mchungaji. Mama mchungaji ni pepo. Wewe ndio pepo, wewe ndio pepo. Nasema wewe ndio pepo. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unapenda nikwambie? Mama mchungaji ndani ya kanisa, huyo ni mkufunzi, ni mkufunzi wa chuo cha mtumishi wa Mungu. Mama mchungaji amepewa fimbo ya kukutandika mchungaji, ya kukunyosha mchungaji, ili ufanye kazi vizuri ya Mungu. Unapomkasirikia akikunyosha, unasema ni shetani. Wewe ndio shetani, hutaki kunyoshwa, hutaki kuelekezwa na kuongozwa, na jina lako lishafutwa kwenye kitabu cha uzima. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Na kama una hasira nipige mawe na unioni sasa. Utapiga pia, utapiga simu. Utapiga simu, haiwezekani unione tena. Kwa hiyo ukikasirika kasirika viishie ndani, alafu tubu dhambi. Asifiwe Yesu. Sema namba 9, sifa ya tisa, sifa 9. Ni mvumilivu. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni ni mvumilivu. Anavumilia shida, anavumilia madhiki, anavumilia magonjwa. Huyu mtu utajua mtu anaenda mbinguni. Njaa ikija anavumilia. Hapigi pigi makelele. Oh, mimi nimeokoka, mimi nimetoa sana kanisani. Mbona mambo haya yananipata? Mbona shida hii? Mbona magonjwa? Hey, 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 hey. Ukiona hivi ujue jina lako lishafutwa. Andika upya leo. Andika upya leo. Mtu anayeenda mbinguni ni mvumilivu. Yukoje? Nauliza kanisa, yupoje? Mvumilivu, anavumilia dhiki, anavumilia shida. Lakini watu wengine wameokoka mtaani, wakiongea kidogo tu maneno mabaya amekasirika. Wokovu gani huu? Mimi naacha wokovu. Wewe jina lako lishafutwa mbinguni, liandikwe upya leo. Namba 10 ni yule ambaye anaihubiri kweli bila uoga na kusimamia neno la Mungu bila kuangalia sura za watu. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni ni yule ambaye analihubiri neno la Mungu kwa ukweli. Haangalii eti hapa kuna watu wenye hela, wenye magari, kwa hiyo hao hawaambii ukweli kwa sababu wanatoa zaka kubwa. Jina lako haliko mbinguni. Jina lako haliko mbinguni. Unawachukua wenye hela unawakalisha mbele, maskini unawakalisha kule nyuma, unapendelea. Hiyo sio imani. Petro, waraka wa Yakobo anasema, ndugu zangu, akija mtu mwenye fedha na asiye na fedha, tunafanyaje? Unampenda yule mwenye fedha zaidi? Anasema hiyo sio imani, huo sio upendo. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni ameshikilia uzi ule ule, anaihubiri kweli kwa gharama yoyote. Alale na njaa, ataihubiri kweli. Aje mwenye hela, anaihubiri kweli. Aje maskini, anaihubiri kweli. Haangalii sura za mtu. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Ukisoma Mathayo 15, Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo 5 mstari wa 19. Mathayo 5, Mathayo. Sasa angalia Biblia yako pale. Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa Mathayo 5 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu
atakayezitenda na kuzihifadhi, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ataitwa ni mkuu. Sasa mtu ambaye anadumu, mtu ambaye anadumu, mtu ambaye anadumu kuihubiri kweli, anadumu kuifundisha kweli, halegezi mafundisho, halegezi Biblia, huyo ndiye ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Kama umelegeza mafundisho, umelegeza mafundisho kwa sababu ya kipato chako, jina lako lishafutwa mbinguni. Namba 11, mtu ambaye anampenda Yesu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote na kwa roho yake yote, huyo ndiye ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Sio wanasiasa wanakuja wanazungumza maneno haya, unasapoti tu. Kila neno unalisapoti la wanasiasa, kila neno unalisapoti la wanasiasa. Humtetei Yesu, eh? Humtetei Yesu, humtetei Yesu. Manake wewe jina lako lishafutwa mbinguni. Lazima tumsimamie Yesu, lazima tumpende Yesu kwa gharama yoyote ile. Lazima tumsimamie Yesu, tumpende Yesu, tumhubiri Yesu, tumfuate Yesu. Tukimhubiri Yesu, tukimfuata Yesu namna hiyo, sasa sisi ndiyo ambayo majina yetu yako mbinguni. Sifa ya mwisho, sifa ya ngapi kanisa? Sifa ya ngapi hiyo? Mtu ambaye ameisurubisha nafsi yake katika tamaa ya fedha. Mtu ambaye ameisurubisha nafsi yake katika tamaa ya fedha, huyo ndiye mtu ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Unaongea nini? Sasa hivi kuna watu ambao wamemtupa Yesu pembeni kwa sababu ya fedha. Wako tayari kudanganya watu, wako tayari kuwapotosha watu ili wapate pesa. Huwezi kuingia mbinguni, wala jina lako haliko mbinguni. Lakini mtu ambaye ameisurubisha nafsi yake, yani anasema mimi na fedha, fedha weka pembeni, kwanza Mungu, namba mbili vitu vingine vinavyofuata. Lakini pesa haimuyumbishi, pesa haimsumbui. Shina moja la mabaya, ndugu zangu, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 10. Shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Watu wamependa pesa, wamefarakana na Mungu. Watu wamependa pesa, wameacha kuhubiri ukweli. Watu wamependa pesa, wameacha kumtangaza Kristo. Watu wamependa pesa, wameacha kuitangaza kweli, hawataki. Kwa sababu hiyo ni kwamba Yesu alikwisha kulifuta jina lako kwa sababu unapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Uko tayari kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha kama Yuda alivyofanya, lakini hauko tayari kumtetea Yesu, hauko tayari kumhubiri Yesu, hauko tayari. Unaona pesa ndiyo Mungu. Hujui kwamba utaziacha hizo pesa, hujui kwamba pesa zinapita tu. Wako matajiri wameziacha pesa, wameziacha pesa. Pesa huwezi kufa na pesa ukazikwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sifa 12 za mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni. Usitake liandikwe jina la kwako mbinguni. Hatutaitwa kwa majina ya kwetu, tutaitwa kwa majina sawa sawa na sifa hizi. Unaweza kuongeza na zingine na wewe, unaweza kutafuta na zingine na wewe. Sasa baada ya maneno hayo, baada ya kujua hayo, nataka nimalizie sasa, nataka nimalizie sasa. Baada ya kujua hayo, nataka nimalizie sasa. Luka sasa.
Angalia katika Luka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie sasa. Angalia katika Luka mlango ule wa 21 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 11. Nataka nimalizie sasa. Hapa napomalizia, naomba uwe makini sana kunisikiliza, maana nakwenda kumalizia sasa somo letu la leo. Angalia Luka 21 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 11. Kisha aliwaambia, hapa ni wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku za mwisho itakuwaje? Itakuwa kuna vitu gani vitatuashiria kwamba sasa ni mwisho wa dunia? Tutaona vitu gani? Bwana Yesu anawaambia. Ndiyo maana na mimi nimekuja na somo hili leo ili tujijue kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu jamani, aliyoyasema Bwana Yesu yatatokea. Aliyoyasema Bwana Yesu yatatukia siku za mwisho, mambo ya kutisha. Hivi tunavyojifunza neno la leo, nataka nikwambie mambo ya kutisha yanayotokea duniani, yanayotokea katika taifa letu, yale ya kutisha yanatetemesha mioyo, yanaumiza mioyo. Tunapoyaona haya, tunajua kumbe sasa mwisho umekaribia. Kama mwisho umekaribia, tufue nguo zetu. Kama mwisho umekaribia, tujiweke tayari. Wanafunzi walimuuliza Yesu, itakuwaje siku za mwisho? Tutajuaje kwamba sasa ndio mwisho umefika? Angalia katika Luka 21 mstari wa 10 mpaka 11. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa. Tumeona wenyewe mataifa yanapigana sasa hivi, sio taifa moja, mataifa mengi watu wanapigana, wanapigana. Shida kitu gani? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nionekane mkubwa, nataka nionekane mkubwa ili fedha yangu ipande dau, nionekane kwamba mimi ndo bingwa wa dunia, mimi ndo mna uchumi mzuri duniani. Fedha.
Kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa. Tumesikia matetemeko wenyewe hata wiki tu iliyopita, matetemeko yanapiga duniani, watu wanakufa makumi yao. Tumesikia matetemeko, kwa hiyo usiseme sijasikia. Anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, watu wanaumia, watu wanakufa, na njaa na tauni mahali mahali. Njaa, tumesikia kuna njaa Ethiopia, tumesikia njaa duniani. Kibaba kimoja kitauzwa kwa nusu shekeli. Nataka nikwambie njaa, kama wewe unakula mshukuru Mungu. Sasa hivi kuna njaa, watu hawana chakula. Nenda hapa Kenya, nenda Ethiopia, watu wana njaa, hakuna hela, hakuna chakula. Haya ni unabii aliyosema Bwana Yesu. Oh, vita vya Ukraine vimesababisha njaa. Unataka uniambie nchi moja ndio inairisha dunia nzima, inairisha Afrika yote? Tumerogwa nini? Nataka nikuulize, yaani Ukraine peke yake ndio ana uwezo wa kulima mafuta? Tanzania hatuwezi kulima mafuta? Ukraine peke yake ndio ana uwezo wa kulima ngano? Tanzania mashamba yote haya, mito ya maji ya kumwagilia yote haya, tumerogwa nini? Nataka nikwambie hapana, hizi ni siku za mwisho. Huu ni unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo unatimia. Kutakuwa na njaa mahali mahali, kutakuwa na tauni. Tumeona korona limepita, limekwenda na wengi. Sasa hivi kuna magonjwa mengine ya kuvimba viupele mikononi, kuna magonjwa ya kuwasha, kuna magonjwa mengi tunasikia Kongo, Ebola, tunasikia magonjwa ya kila namna, ma UTI hata tukuyajua, mamweba, magonjwa mengi ya kutisha tayari yamekwisha kutokea na watu wanaumwa na mambo ya kutisha, mambo ya kutisha. Oh. Hakuna ambapo sasa kuna mambo ya kutisha kama wakati huu. Nikwambie mambo ya kutisha. Sasa hivi unasikia baba anamuingilia mtoto wake aliyemzaa. Watu wengi hawajaelewa, wanafikiri huyo baba ana tamaa sana, amemuingilia mtoto wake aliyemzaa mwenyewe, anakula mayai yake. Sio kweli. Hizi ni siku za mwisho. Hayo ndio mambo ya kutisha, kwamba huyu baba huyu amefanyiwa agano na mganga, kaambiwa sasa tafuta damu ya kwako mwenyewe. Ukitafuta damu ya kwako mwenyewe, huo utajiri utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo anatafuta damu yake mwenyewe, inaitwa white blood cells. Yani ile ni chembe chembe nyeupe za damu ndio zinazotafuta pale, ni agano la chembe chembe nyeupe za damu. Watu wanasema hey, kamnani mtoto wake mwenyewe anatafuta hela. Haya ndio mambo ya kutisha. Haikubaliki, haikubaliki rafiki zangu wa Tanzania. Unamuingilia mtoto uliyemzaa mwenyewe. We shetani nini? Una mashetani ya kiasi gani? Hizi ndio siku za mwisho. Yesu alisema, oh, kutakuwa na mambo ya kutisha. Haya ndio mambo ya kutisha. Urawiti wa ajabu. Urawiti wote ni watu kutafuta fedha. Watu wanataka fedha. Mganga akamwambia nenda katafute mtoto wako, kamfanyia kitendo kichafu kama hiki, kamtukane Mungu. Akifanya hivyo anapata pesa. Sasa wengi wameliwa. Wengi wanafanya upumbavu wa namna hii. Akirudi kwa mganga anamwambia huna chako hapa, hamna hela hapa. Anaondoka na upumbavu ameufanya. Au mnafikia tujui siri zenu, tunajua siri zenu. Huu ushoga nataka niwaambie, mnasikia ushoga kila kona. Huu ushoga sababu yake ni pesa. Sababu yake wanatafuta pesa, kafanye hivi ili upate pesa. Hizi ndio siku za mwisho. Anakuja na mawingu, kila jicho litamwona. Wote waliomchezea, wote waliomuua Yesu kwa matendo na tabia zao, cha moto kinakuja. Haya ndio mambo ya kutisha. Vijana leo wanaenda Zimbabwe, wanakata vidole vyao. Hebu fikiria kwa akili zako za kibinadamu. Mungu amekupa mwili wako, amekupa vidole vyako, unaenda kumjibu nini siku ya mwisho? Amekupa vidole vitano vya miguuni, mguu wa kwanza vitano, mguu wa kushoto vitano, mikononi vitano, hivyo hivyo. Wewe unaenda kukata ili upate pesa. Ulimwona baba yako amekata? Na kuuliza, ulimwona shangazi yako amekata? Hii ndio tamaa ya siku za mwisho. Watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Unasafiri kutoka Tanzania mpaka unaenda Zimbabwe, eti uende ukakata kidole. Leo wamekatwa vidole, ndio habari za kutisha. Wamekatwa vidole wa Tanzania, sio mmoja, wengi. Baada ya kukatwa vidole hivyo vidole sasa mavidonda hayo hayaponi. Mtu anaendelea kuugulia tu kidonda aliponi. Starehe yenyewe imekuwa gharama sasa. Starehe yenyewe hata kama una gari nzuri kiasi gani, wakati unaumwa mguu, sasa starehe gani hiyo? Sio starehe. Hilo ni agano la mashetani. Hizo ndio siku za mwisho za hatari. Eti karibu, jaribu kufikiri, mtu anakata kidole kwa na ni mkasi kwa kila Nataka nipate milioni 90. Sasa kwa kuna dau. Kwa hiyo unaangalia vidole vyako hivyo, hicho kidole kikubwa hicho 95 milioni. Kinachofuata milioni 65, sio 64. Kinachofuata milioni 45. Ukitaka kikato chote wa kikungutu unakatwa. Ili nini? Upate hela. Ule na nani? Na nataka niwaambie, hizi ndio siku za mwisho. Mimi ni mkali leo nahubiri kwamba hizi ndio siku za mwisho. Walokole tuwe macho, fumbua macho. Ndio Yesu alisema watu watakuwa na maamuzi mabaya, watu watakuwa na maamuzi machafu. Unaamua kukata kidole chako ili upate pesa. Sasa kwa taarifa yako, umekata kidole hicho, unaweza ukakaa mwaka mmoja tu na ukafa, na utajiri asiurithi mtu yoyote. Unakufa, unaenda kulipia gharama hicho kidole, wakakata wengine wakapewa pesa. Hiyo ndio sio. Unapenda nikwambie, tubu dhambi mchana wa leo, tubu dhambi, acha dhambi kwa jina la Yesu. Acha dhambi, mfuate Bwana Yesu. Kama una uhakika kwamba jina lako limefutwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni, leo unatakiwa kutubu dhambi zako. Tubu dhambi zako ili jina lako liandikwe upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Usiende kukata kidole. Asifiwe Bwana. Watu wengi hawaelewi. Nimesikia Mwanza, sijui mfanyabiashara, sijui nani kampiga risasi mke wake na yeye kajiua. Watu hawaelewi vitu hivi. Hii yote ni pesa. Shetani hana adabu. Shetani ni mnyama. Shetani ni joka. Ukienda kufanya agano na shetani, ukivunja masharti kidogo, labda uliambiwa usioe mwanamke mwingine, wewe sasa katika lile sharti au lile agano na mashetani kwa mganga wako, ukaenda ukavunja lile agano, ukaoa mke mwingine, Ibilisi anakuja kukulipiza wewe mwenyewe. Sema aha. Ndio mnasikia sijui mtu kajiua, sijui mtu mfanyabiashara kajinyonga, sijui mfanyabiashara kajiua. Zimefika, analipia gharama aliyompa shetani, analipia sasa. Ndio maana nimesema hizi ni siku za mwisho. Huu ni wakati wa kuangalia. Wewe mpendwa, wewe mlokole, wewe unayejiita nimeokoka, huu ni wakati wa kuhakikisha jina lako bado limebaki kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashangaa watumishi hawako tayari kumtetea Yesu. Watumishi hawako tayari kuihubiri injili ya kweli. Watumishi wanapaka mafuta neno la Mungu. Hatuwaambii washirika ukweli. Tunawaacha washirika wanafanya wanachotaka ili mradi alete pesa. Mwambie mtu aijue kweli, aende mbinguni. Sema haleluya. Hatuwaambii watu makorokoro wanayovaa katika miili yao. Mtu anavaa makorokoro kwenye mwili wake. Mungu alipompa mwanadamu mwili alipozaliwa, alizaliwa hivyo alivyo. Hakuna korokoro kwenye macho, kwenye masikio, kwenye pua, sijui miguuni, sijui manini, matakataka hayapo. Alipotumba Mungu alitumba hivi tulivyo. Sasa mtu anakwenda kuchomeka makorokoro yake, hayo masanamu anayapachika kwenye mwili. Unajua anamwambiaje Mungu? Mungu, uliniumba vibaya, ulitakiwa uniumbe hivi kama ulivyoumba wazungu, na mimi nilitakiwa uniumbe hivyo. Na kuhakikishia kwamba mtumishi wa Mungu, kama hatuwaambii watu iliyo kweli, mwambie mtu kweli ajue ya kwamba hayo makorokoro ni sanamu. Chochote unachokiongeza katika mwili wako, unaongeza makorokoro na sanamu, huu jina lako linafutwa kwenye kitabu cha uzima. Nataka nikwambie, ndio maana nakwambia ya kwamba wanaume waangalieni sana wanaume, achaneni na wale wanaume ambao na wenyewe wanajigeuza mili yao, wanajigeuza maumbile yao, achana nao. Waangalie wanaume kama mimi ya kwamba je, nimejibadilisha nini? Nimepungukiwa nini? Au wanawake hao ambao hawajajibadilisha chochote, unaona wamepungukiwa kitu gani? Wanaendelea kumshangilia Bwana. Usilete mchezo kwa Yesu. Yesu ana watu wengi. Kama unamsahihisha Yesu kusema oh, ulikosea kuniumba, ngoja niongezee kitu hiki, ngoja niongezee kitu hiki, unajidanganya. Jina lako linafutwa kwenye kitabu cha uzima. Kama umefahamu hili leo kwamba jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima, ungama uovu wako leo. Mwambie Yesu, nataka kutubu dhambi zangu leo, nataka niokoke upya. Nimeshakwambia pale mwanzoni, tubu dhambi leo. Mwambie Yesu, mimi nataka niokoke leo, nataka jina langu liandikwe upya mbinguni. Oh, Yesu anaongea na wewe pale kwenye kona chumbani kwako, mtumishi wa Bwana. Yesu anaongea na wewe. Ngoja nikwambie, usifikiri watakuja malaika waongee na wewe maneno kama haya. Usifikiri atakuja Yesu aseme na wewe. Huyu unayemsikiliza Yesu, huyu ndani mwangu anaongea na wewe. Tengeneza mambo yako, rekebisha mambo yako, safisha njia yako. Ngoja nikwambie, acha Kiburi na jeuri kusema nataka nimsikilize mtu fulani kwa sababu amefanikiwa sana. Na huyu ndio ujinga wa Watanzania. Eti ukiona mtu ana washirika wengi, ana kanisa kubwa, huyo ndio mwenye Mungu. Kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, hata na wachungaji wengine wanasema hivyo hivyo, eti kwa sababu ana washirika wengi kanisani, anahubiri sana mitaani au duniani anazunguka, kwa hiyo ndio kibali cha kwenda mbinguni. Kibali cha jina lako kuandika mbinguni ni wewe kutenda mapenzi mema ya Mungu, kufanya neno la kweli lote la Mungu. Kama kanisani kwako umefuga watu wanamkosoa Yesu, kama kanisani kwako umefuga watu wanamsahihisha Yesu, wanasema Yesu ulikosea, mimi nitavaa hivi sasa, mimi nitavaa hivi sasa, nitabadilisha sura yangu, ulinipa sura ya weusi, mimi nataka nyeupe. Hao kama unawaongoza, unasema una kanisa la watu wengi, na kuhakikishia hao unawaongoza na wewe mwenyewe mnashuka wote shimoni, na majina yenu yameshaandikwa tayari. Jambo la kufanya leo, sikiliza sauti hii, kama nabii wa Bwana anasema, tengeneza mambo ya nyumba yako. Anakuja na mawingu, kila jicho litamuona. Nasema anakuja, hana upendeleo. Yesu wa Nazareti hapendelei mtu eti kwa sababu na kanisa kubwa, hana upendeleo. Wako watu wenye mamilioni ya watu wameshuka shimoni, wameshuka jehanamu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu hawakuihubiri kweli, hawakuitangaza kweli. Hubiri kweli leo kwa jina la Yesu, tangaza kweli leo. Anakuja na mawingu, anakuja Yesu, anakuja kuchukua walio wake. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ay. Hapa ndo namalizia ya kwamba kama unatoa, toa sana, maana unakwenda kuvikuta ulivyovitoa mbinguni. Unaenda kukuta jengo lako zuri la kifahari. Kama ni mhubiri, endelea kuhubiri sana, waambie watu kweli, waambie watu njia iendayo uzimani imesonga, nayo ni nyembamba, na wanaoiona ni wachache. Usiwadanganye watu, unawapaka mafuta, unawapa maji, unasema wote tunaenda mbinguni, na makahaba wako hapo, na wazinzi wako hapo, na wachawi wako hapo. Hakuna mbingu ya watu wa namna hiyo. Wanaokwenda mbinguni ni watu waliotubu dhambi zao, kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Ni watu ambao wameikataa dunia, ni watu ambao wanasema shetani kaa pembeni. Wanamtaka Yesu katika maisha yao, wako tayari kubadilika, wako tayari kubadilika. Badilika na wewe kijana, mchana wa leo, acha dhambi, acha uasherati kanisani. Unaimba nyimbo, wewe ni mwasherati kwa jina la Yesu, jina lako haliko mbinguni. Unaimba kwaya, lakini ni mwasherati, una binti unazini naye hapo hapo kanisani. Acha kumchezea Yesu. Yesu hachezewi, wala hana upendeleo, wala haangalii sura ya mtu, wala hasikilizi sauti ya mtu kwa sababu ni nzuri. Anamwangalia ni nani ambaye anatenda matendo mazuri. Wangapi leo wanasema niko tayari kutubu dhambi zangu, niko tayari kurekebisha na Bwana, niko tayari kurekebisha na Bwana. Wangapi wako tayari leo? Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Nataka niombe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, niko hapa, jina langu limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Umekaa kanisani lakini hutaki Yesu, umekaa kanisani hutaki Yesu, hutaki wokovu, hutaki wokovu, una shida zako. Mwambie Yesu, leo natubu dhambi. Wewe ambaye hujaokoka, uko nyumbani, lakini umeona ishara zote hizo, umeona sifa zote hizo, unataka leo uokoke. Hapa leo ni mahali pa kuja kwa Bwana, kumwambia Bwana, leo natubu dhambi, leo natubu dhambi, leo natubu dhambi. Kuna wengine wako kanisani ni wakwazaji tu, kazi yao kukwaza wengine, kukwaza wengine. Jina lako haliko mbinguni. Leo natakiwa leo ujisajili upya mbinguni, ujisajili upya mbinguni. Mwambie Yesu, nataka leo nisamehe. Mwambie Yesu, sina hata mguso wa wokovu. Mguso wa wokovu uliondoka ni kwa sababu ya mapambo. Haya mapambo ulionayo yamemuondoa Yesu, yamemuondoa Yesu. Mapambo yamemuondoa Yesu, vinyago vimemuondoa Yesu, vimemuondoa Yesu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Hivyo vinyago, hivyo vinyago vimemuondoa Yesu, hivyo vinyago vimemuondoa Yesu. Mwambie Yesu, narudi leo, narudi leo, nakuja mbele zako leo, naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba toba. Yesu nisamehe, andika jina langu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ni aibu ukibaki, ni aibu ukibaki, ni aibu ukibaki. Tubu leo mbele za Bwana, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe. Huenda ni mara yako sasa unasema nataka niokoke leo.
Umesikia na umeelewa wewe jina lako liko mbinguni na hujawahi kutubu, au ulishatubu jina lako limefutwa, weka mikono yako miwili mbinguni. Ukisimama ni heshima kwa Mungu. Ukisimama ni heshima kwa Mungu. Kama unasema mimi Bwana naona jina langu halipo, nataka nitubu leo, simama mbele za Bwana. Weka mikono yako yote miwili mbinguni. Weka mikono yako miwili mbinguni. Weka mikono yako mbinguni. Yes. Sema Yesu, jina langu halipo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Bwana Yesu, sifa zote sina. Sifa zote sina. Naona haya. Muda wote nimekaa kwenye wokovu, sina sifa hata moja. Leo, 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 leo hii nakuomba Bwana, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Futa dhambi zangu Bwana, niondoe kwenye vitabu vya shetani. Natubu kabisa maovu yangu yote nayajua, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nisamehe Mwokozi. Natubu kweli leo, kuanzia leo sitaki dhambi tena. Nitakutetea Yesu kwa gharama yoyote. Nitakutaja Yesu kwa gharama yoyote. Yesu, najuta yote niliyoyafanya. Asante kwa upendo wako, asante kwa kunipenda. Unanionya, unanikemea ili nitengeneze mambo ya njia yangu, ili jina langu liandikwe upya. Yesu, asante, asante kunipenda, asante. Maneno haya ni makali, nimeyachukia, lakini sasa nimeelewa wewe unanipenda. Wewe ni moto ulao, utanila nisipotubu. Wewe ni jiwe lisagalo teketeke, utanisagasaga nisipokutii. Yesu, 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 mdomoni mwako kunatoka upanga mkali, utanikatakata nisipotubu. Yesu, Yesu, macho yako yanatoa miale kama ya moto, nitachomwa mimi. Naomba toba leo, naomba toba leo, maigizo yangu yafike mwisho. Nimejivunia utawala, nimejivunia uongozi. Leo nimejua, leo nimejua huangalii uso wa mtu. Unayempenda unamuonya, maana umesema nimpendaye namkemea na kumrudi. Baba, Baba, yatosha leo, natubu leo, nisamehe, sitaki dhambi tena. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba malaika wako anayehusiana na kuandika majina, jina langu leo liandikwe upya, liandikwe upya. Ondoa kiburi, ondoa kujihesabia haki, ondoa kwamba najua kwamba nimeokoka tangu zamani. Ondoa hayo moyoni mwangu, nipe moyo wa unyenyekevu, moyo wa upole, moyo wa toba. Hata ukiniambia nitubu kila siku, niko tayari. Yesu, yatosha Bwana, yatosha Yesu, yatosha Bwana kuitumikia dunia na shetani na mambo yake. Yatosha Bwana kuyatumikia mapepo. Leo hii nimeona mambo ya kutisha uliyoyasema yametimia. Sasa kilichobaki ni unyakuo, ni unyakuo. Usiniache Bwana, usiniache Bwana, na mimi uninyakue, na mimi uninyakue, niingie mbinguni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga makofi, Yesu amekusikia. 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 Katika jina la Yesu.